Mabaya
Unagairi mabaya,
haufananishwi.
haufanani na kitu kingine, oh, haufanani na kitu kingine.
Mwangalie Mungu, haufananishwi. Oh, Mungu mwenye wivu.
Amen, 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 amen. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye wivu, hafananishwi na kitu kingine. Tena ni kipindi ambacho nilikuwa nataka pia nikuweze kukaribisha ndugu zangu marafiki kutoka Facebook, na nimekuja na kitu ambacho tunataka tuweze kujifunza kwa kipindi kifupi sana. Ninaomba ushare na mwingine, share na mwingine, share na mwingine, ili tuweze kuanza tena pamoja jioni ya leo. Ni siku nyingi sana hamjaniona, lakini bila kuendelea, kabla sijaendelea, nina mgeni ambaye amenitembelea hapa, mtumishi wa Mungu, mchungaji Pilipili. Ninaomba nimkaribishe ili aweze kutujoin, tuweze kuendelea. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Asante mtumishi.
Karibu.
Asante.
Habari za siku, habari yako ndugu yangu?
Nzuri kabisa.
Ya, karibu tena kwenye studio hapa tuweze kuzungumza yale ambayo Mungu anataka tuweze kuongea.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana mtumishi.
Na pia nilikuwa naona unanawiri tu ndugu yangu. Una kama kawaida nyinyi wenzetu wa Kongo mnajua kupiga zile suti za
Unajua yote ni mpango wa Mungu. Mungu ndo anaruhusu yote yawe hivyo.
Aisee, vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
Basi karibu, karibu tukae.
Asante.
Ya, karibu tukae ndugu yangu. Ya, ndio. Kama napenda tu kuwatambulisha, niliweza kuwatambulisha kwa wengi mnaonifahamu, naitwa John Kazilo kutoka hapa Atlanta, nikiwa na mgeni wangu mchungaji Pilipili kutoka hapa hapa Atlanta, Claxton, ni Claxton.
Yeah.
Ya, yeye yuko kwenye ministry gani huko?
RTN Reach the Nation Community Church.
Reach the Nation Community Church.
Yeah.
Nilikutembelea siku ile ambayo tulienda, nadhani tulikuja na Bishop Robert, yeah.
Robert.
Tulitembelea, tulikuta mna community kubwa sana ya Wakongo pale. Na sijui pale nadhani ni community wengi mnakaa pale Wakongo na mmeshikana vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo ibada zenu mnafanya Kiswahili pia.
Vizuri kabisa.
Amen, amen. Kwa kweli Mungu apewe sifa na utukufu. Nafurahi sana kuona umeweza kunitembelea hapa jioni ya leo, na tungependa kuenda kujifunza machache mawili matatu jioni ya leo. Tulikuwa na pia tuna kitu ambacho tunataka tushare na mtumishi wa Mungu. Kama unavyofahamu Pastor Pilipili, tuko naye, tumefahamiana kwa muda kama sasa hivi nadhani ni karibia miezi 9 au 8 nadhani kama sikosei.
Yeah.
Ya, kuna mambo mengi ambayo tunataka tuweze kujifunza tushare na wewe, tukutie moyo, na tunataka kutia moyo zaidi, hasa usikate tamaa, Mungu anaweza yote.
Amen. Amen.
Tuko hapa tuweze kutiana moyo kwa sababu tunahitaji kutiana moyo kila wakati. Na lengo hasa tunaposema kwamba usikate tamaa ni kutokana na kwamba kuna watu wengi wanakata tamaa. Watu wamefikia mambo yamewafika shingoni, wengine hawataki kuendelea, wengine wamekatishwa tamaa. Sio kukata tamaa wenyewe, lakini wengine wamekatishwa tamaa.
Ni kweli.
Na unajua mtu ukikatishwa tamaa inakuwa ni kitu kingine ambacho ni tofauti na mtu ambaye aliyekata tamaa mwenyewe. Lakini kuna wengine ambao wamekatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa yamkini labda kuna mtu ambaye amekuja kinyume na wewe, labda mwingine amekueleza kitu ambacho hakistahili, hukutakiwa kukisikia kipindi kile, ukakata tamaa, ukaona moyo wako umevunjika kabisa, umeumia ile mbaya. Lakini nikwambie Mungu yupo, usikate tamaa, Mungu yupo. Hivi mchungaji Pilipili, kuna watu wengine wanafikia kipindi ambacho kwamba hataki hata kwenda kanisani. Sijui hilo mnaliona kweli lipo au nadhani la kwa kila mmoja, hata wa Marekani na pia labda si wa Tanzania peke yake, nadhani labda na Wakongo na watu mbalimbali, kila makabila, kila mtu kukata tamaa ni kawaida. Je, unafikiri mtu wa namna hiyo tumsaidie vipi aliyekata tamaa?
Ndio.
Wakati watumishi wa Mungu wanatusikiliza, wanatuangalia, ya labda kuna mmoja anaweza kumtia moyo.
Ndio, kwanza shukrani sana kwa kunipokea katika studio zako.
Amen, amen.
Na cha pili ambacho nitaambia watazamaji wetu, msifati Kiswahili changu, mimi naongea Kiswahili cha Kongo. Hao Watanzania wanaongea Kiswahili kizuri sana. Amen, amen. Ninachoweza kukisema ni kama kweli kuna watu ambao wamekatishwa tamaa.
Yeah. Mm-hmm.
Tuseme kwa mfano kuna mtu alikuwa na nguvu za kwenda kanisani kila wakati, anasali, anaomba, lakini kutokana na mambo fulani imemkatisha tamaa hadi amechoka kwenda kanisani.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Sasa mimi naona hiyo sio jambo zaidi ambalo tunaweza kuachilia mtu huyo akae hivyo hivyo.
Uh-huh.
Inabidi tumsaidie zaidi katika misingi ya mafundisho ya imani.
Yes.
Inabidi kwanza ajue ni kitu gani ambacho alikuwa anafuata kanisani.
Mm-hmm.
Sababu kuna watu wengine anaenda kanisani sababu baba alikuwa anaenda kanisani na mama walikuwa wananipeleka nikiwa mdogo, na mimi nikabaki tu kwenda kanisani kama mazoea.
Mm-hmm.
Ajue kama kwenye kanisa ni kitu gani ambacho anafuata kwenye kanisa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly.
Na watu kama hawa ambao wamekata moyo au amini wamekata tamaa, inabidi tuwarejeshe, tuwasaidie kabisa wajue ni kitu gani ambacho wanaenda kufuata kule kanisani.
Yes. Yeah. Yeah.
Wakishajua ni kitu gani ambacho wanafuata kanisani, nadhani itakuwa jambo moja ambalo itawasaidia zaidi.
Okay, unasema kwamba watu wajue kitu wanachofuata kanisani.
Ndio.
Yeah, kuna usemi wakati mwingine watu, yes, watu wanakuwa wanafuata, kuna wengine wanajua wanachokifuata. Wengine wanafuata miujiza, na nadhani watu mnafahamu kwamba mwingine anaweza akawa anafuata muujiza, mwingine anapata tu anafuata kitu ambacho ameona kwamba labda watu wanapona au anataka kupata utajiri. Mwingine anaona kwamba nimeambiwa kwamba nikiombewa labda nitakwenda kupata hiki. Hivi ni kweli waende kwa ajili ya hivyo vitu au unafikiri inakuwaje?
Mimi jibu langu ni hapana.
Yeah. Wasiende kwa ajili ya hivyo vitu peke yake.
Kwa sababu Biblia kwanza inatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine sasa mtazidishiwa.
Mm. Ufalme wa mbinguni, yes.
Cha kwanza kwanza ni kutafuta kwanza kwenda kanisani, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu, yeah. Mm-hmm.
Sasa mengine kama miujiza, kupata vingine vitakuja baadaye.
Yes.
Ukishakuwa kwanza na connection wewe na Mungu.
Yeah. Aha.
Hauwezi kwenda kanisani nipate baraka na kipindi wewe na Mungu hakuna connection, yani hakuna mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu wako.
Yeah. Yes, yes, yes.
Na tukifuata vizuri kwenye maandiko, Biblia inatuambia kama Mungu anatoa baraka zake kwa wale ambao wanaomwamini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wanaomwamini, yes.
Sasa wewe hauna connection na Mungu, namna gani utaenda kanisani ili uende upate baraka?
Yeah. Sawa sawa, sawa kabisa, sawa kabisa.
Sio kama mnanielewa hapo mchungaji?
Nimekuelewa mtumishi wangu.
Yaani cha kwanza inabidi watu kwanza wajue shabaha ya kwenda kanisani ni nini, kwenda kutafuta nini.
Yeah. Uh-huh.
Unaweza kweli ukawe ukasema nimeenda kanisani, nimeomba sana, watu wameniambia tutoe, tunatoa sana ili tubarikiwe, lakini hadi leo hatujawahi kubarikiwa.
Umezungumza kitu ambacho nilikuwa nataka kusema. Ukweli tu. Tuwafundishe watu neno. Watu wakilijua neno zaidi, wakilifahamu neno zaidi, unajua ndipo watakuwa huru zaidi na kuweza kujua kitu gani ambacho wanachotaka kufanya. Ni kuwamwabudu Mungu, wataweza kumwabudu Mungu. Lakini wakienda tu wanajua kabisa kwamba panda mbegu, wanajua kwamba matatizo yake ndiyo atafikia mwisho mahali pale. Asipopata kila alichokuwa anakitaka, amepanda mbegu, anavunjika moyo.
Anavunjika moyo.
Na ndio maana kweli watu wengi wamevunjika mioyo. Wengi wamekwazika kwa sababu wanaona kwamba sijapata kitu ambacho nilichoambiwa nitapata. Lakini unakumbuka maandiko yanasema katika Mathayo ile sura ya 19, Yesu wanafunzi wa Yesu walipomwambia kwamba Yesu walipomwambia wanafunzi wake, wakasema kwamba Bwana, tumekuja hapa tumeacha vitu vyetu vyote. Umepata hiyo maandiko uweze kulisoma?
Ndio, nimeipata hapa.
Yeah.
Mathayo 19 kuanza mstari wa 27.
Yeah. Mstari wa 27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Yes. Wow. Hebu sikiliza, subiri kidogo hapo. Sisi tumeacha vyote tukakufuata Yesu, tutapata nini basi? Mimi nimeamua kwenda kanisani. Nimeacha kazi yangu ya Jumapili. Yaani schedule yangu mchungaji unaniambia kwamba niache nisiende kazini Jumapili, nije kanisani, nitapata nini?
Ndio ulizo hiyo.
Nitapata nini? Haya maswali tunatakiwa tuweze kuyajibu. Yaani ni muhimu sana kuyajibu. Kuwafundisha watu vizuri kabisa neno la Mungu kwamba kila wakati kutakuwa na swali, kila jambo unalotaka kulifundisha ujue kwamba kila jambo unalotaka kulifundisha ujue kwamba kuna swali katika lile neno ambalo unalifundisha kwa mtu.
Kawe ukasema nimeenda kanisani, nimeomba sana, watu wameniambia tutoe, tunatoa sana ili tubarikiwe, lakini hadi leo hatujawahi kubarikiwa.
Umezungumza kitu ambacho nilikuwa nataka kusema. Ukweli tu.
Tuwafundishe watu neno. Watu wakilijua neno zaidi, wakilifahamu neno zaidi, unajua ndipo watakuwa huru zaidi na kuweza kujua kitu gani ambacho wanachotaka kufanya. Ni kuwamwabudu Mungu, wataweza kumwabudu Mungu. Lakini wakienda tu wanajua kabisa kwamba panda mbegu, wanajua kwamba matatizo yake ndiyo atafikia mwisho mahali pale. Asipopata kile alichokuwa anakitaka, amepanda mbegu, anavunjika moyo.
Anavunjika moyo.
Na ndio maana kweli watu wengi wamevunjika mioyo, wengi wamekwazika kwa sababu wanaona kwamba sijapata kitu ambacho nilichoambiwa nitapata. Lakini unakumbuka maandiko yanasema katika Mathayo ile sura ya 19, Yesu wanafunzi wa Yesu walipomwambia kwamba Yesu walipomwambia wanafunzi wake, wakasema kwamba Bwana, tumekuja hapa tumeacha vitu vyetu vyote. Umepata hiyo maandiko uweze kulisoma?
Ndio, nimeipata hapa.
Yeah.
Mathayo 19 kuanza mstari wa 27.
Yeah. Mstari wa 27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Yes. Wow. Hebu sikiliza, subiri kidogo hapo. Sisi tumeacha vyote tukakufuata Yesu, tutapata nini basi? Mimi nimeamua kwenda kanisani, nimeacha kazi yangu ya Jumapili. Yaani schedule yangu, mchungaji unaniambia kwamba niache nisiende kazini Jumapili, nije kanisani, nitapata nini?
Ndio ulizo hilo.
Nitapata nini? Haya maswali tunatakiwa tuweze kuyajibu. Yaani ni muhimu sana kuyajibu. Kuwafundisha watu vizuri kabisa neno la Mungu kwamba kila wakati kutakuwa na swali, kila jambo unalotaka kulifundisha ujue kwamba kila jambo unalotaka kulifundisha ujue kwamba kuna swali katika lile neno ambalo unalifundisha kwa mtu. Atapata nini? Okay, usiende. Kwa mfano nazungumza kwa watu ambao walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko Canada na nchi mbalimbali zilizoendelea, wanafanya kazi Jumapili. Of course hata Afrika, Kongo, wapi, Tanzania, Kenya, watu wanafanya wengine labda sekta ambazo labda wanafanya kazi mpaka Jumapili, labda unaweza kusema labda sekta za afya na mahospitalini. Lakini huku maviwanda yanafanya kazi Jumapili, yanafanya Jumamosi. Watu wengine wanafanya kazi double, wanafanya double.
Double ya.
Sasa huyo mtu unamwambia kwamba bwana usiende kazini, uje kanisani.
Njoo kanisani.
Anakuambia nitapata nini? Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo, hebu malizia pale uliposoma mtumishi wa Mungu.
28 nasema, Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yes. Amini. Yeah. Yeah. Sawa kabisa. Aliwaambia kwamba sio kwamba tu mnawaambia mnifate, lakini akawaambia kwamba kwa promise. Promise yenyewe ilikuwa ni nini? Ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Watu wameumia, watu hawawezi kusonga mbele, watu hawana nguvu tena za kuinuka, hawana uwezo tena wa kuendelea mbele. Anasema mimi tena kanisa basi, mimi tena na ulokole basi, mimi tena.
Hapo umesema pointi mchungaji.
Yeah.
Maybe hapo nataka nigusie kidogo sababu watu huwa wanasema kauli hizo sana kila wakati.
Yeah. Yeah.
Sisi hatuwezi tena kwenda kanisani sababu tumechoshwa sana na mambo ya makanisa. Tusikia wengine wachungaji wametuchosha, na kuna wengine wanaenda mbali zaidi.
Yeah. Mm-hmm.
Wanasema kanisa za leo wachungaji wamekalia tu toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Sasa sijui.
Ooh, wow, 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 wow.
Na wengine wanakaa tu kusema, kusengenya au kusema vibaya kwa watumishi wa Mungu.
Mm, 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 mm.
Lakini ninachotaka kusema ni kusema kama sipendi nipoteze point.
Mm-hmm.
Kitu cha kwanza ujue kama hauji kanisani sababu ya mchungaji.
Yes.
Mchungaji ni chombo ambacho Mungu amemuweka pale.
Mungu akamweka hivi.
Tukisoma kwenye maandiko, Biblia inasema kuna watu watasema tumetoa pepo kwa jina lako. Alafu Yesu atawajibu nini?
Oh, siwajui.
Ondokeni, siwajui.
Siwajui.
Yaani usije kanisani sababu ya mtu fulani au sababu fulani amefanya hivi na mimi siwezi kwenda kanisani sababu watu wa kanisa wametuchosha. Hapana. Mbona watu tukue kwenye dunia? Dunia sijui naweza sema nini kwa Kiswahili kizuri.
Mm-hmm.
Acha niseme kwa lugha ya Kifaransa.
Yeah.
Dunia inatutrahir.
Inatutrai.
Lakini bado tunaishi ndani ya dunia.
Dunia inatutrai.
Lakini bado tunaishi ndani ya dunia.
Umeona, chukua hilo neno vocabulary hiyo. Oh, kwa wewe hujui Kifaransa, hey, shauri yako.
Haleluya, haleluya.
Sawa, unajua umezungumza kuhusu Watasema kwamba Bwana, tulitoa pepo, sijui tulifanya nini, tulifufua wagonjwa, tulifanya namna hii, lakini yeye atasema siwajui, ondokeni.
Mm. Mm. Siwajui. Mm.
Sasa unakuta kumbe karama tulizopewa na huduma ambazo tulipewa na Mungu, hii ni kitu ambacho ni temporary kwa hapa duniani, sio ticket ya kuingia mbinguni.
Kwa hapa duniani na sio kibali cha kukuingiza mbinguni. Amen.
Oh my goodness, sio kibali cha kuweza kuingia mbinguni.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Mm.
Utasema nilitoa pepo, nilifufua wafu, sijui vilema walitembea, vipofu waliona, lakini anasema kwamba sikujui.
Mm. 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 Vipofu waliona. Mm. Ondoka, sikujui.
Ni kwa nini akasema kwa nini iwe hivyo?
Sababu mchungaji, Biblia inatuambia kama karama sio wokovu.
Sio wokovu.
Unaweza kuwa una karama lakini ndani yako hauna wokovu. Unaweza kuwa karama ni kama gift.
Yeah.
Mungu amekupatia gift fulani.
Yes.
Na labda kwa hiyo gift imekujaza kiburi. Na hiyo kiburi kikikuingia moja kwa moja unapoteza.
Kiburi cha uzima.
Kiburi cha uzima kikikuingia ndani yako unapoteza mara moja connection na wewe kuingia mbinguni.
Yeah.
Sasa utabaki nimefanya kazi ya Mungu, nimefanya kazi ya Mungu, ndiyo kazi ya Mungu umeifanya. Lakini labda tamaa imekuingia ndani, labda kiburi kimeingia ndani, labda sijui mambo mengine yasiyowezekana yameingia ndani mwako.
Yes. Kiburi, yeah. Yameingia ndani mwako na ambayo ndo yanakuwa ni geti kwako.
Na siku hiyo inakuwa geti kwako inakata kabisa, inaweka kabisa kizuizi wewe kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo yeah, unaweza ukajikuta wakati ule sasa, kwa kuwa wewe ulishaingiwa na kiburi, wakati huo wewe ndo mwenyewe, wewe ndo askofu mwenyewe.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yaani kwa kuwa ulipata ile karama ya uponyaji Mungu ameiweka kwako, unaona hata wengine hawafai.
Mm.
Kwa hiyo hamna mtu anaweza kukueleza chochote, hata kama umekengeuka huwezi kumsikia mtu.
Hawafai. Hapana, hakuna mtu
Halafu baadaye sasa kifo kinatokea,
Kinatokea mara moja na bado hujatengeneza.
hujatengeneza pale.
Ah.
Ndio maana unajikuta bado huko kwenye mawazo yale, Bwana angalia, nimekuwa nikiponya watu, nilikuwa nikitoa pepo.
Mm. Amen. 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 Aha.
Anasema ondoka, sikujui.
Ondoka sikujui.
Kumbe hukujua mwisho wako, ulifikia maisha yako haikuwa mazuri
Mwisho wa maisha yake. Na bora Biblia inatuambia bora heri mwanzo kuliko mwisho.
kuliko mwisho. Tupatie high five.
Amen.
Amen, amen. Hiyo safi sana. Bora mwanzo kuliko mwisho. Kwa hiyo ni vizuri sana watumishi wa Mungu. Ninapenda tu kwa wewe ambaye umetujoin sasa hivi, tunazungumza kuhusu usikate tamaa. Ni Mungu yupo, Mungu anaweza kwa ajili ya maisha yako.
Mm.
Kuna vitu vingi yamkini umekatishwa tamaa, vingine ambavyo vimekusibu, yamkini umekwazwa. Umenielewa? Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza kwa wale ambao walioumizwa, waliokwazwa, usije ukafikia kwamba wakati fulani mtu akachukua nafasi ya maisha yako na ukasahau kwamba nikiitwa siku hiyo, je, nitakuja kusingizia kwamba kwa sababu alikuwa ni fulani ameniumiza, kwa sababu ni mchungaji fulani hakuweza kunieleza hiki.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ah.
Hakutakuwa na kujitetea. Wengi wameweza kudondoka kwa sababu mtumishi wa Mungu aliyemtegemea ameanguka na yeye.
Ameanguka naye mara moja amekata tamaa.
Yes, umeona, ndio hicho ambacho kingine wanadamu tunatakiwa tujifunze pale. Unakata tamaa, unashindwa kuendelea, ukijua kwamba kila kitu kwa kweli yule mtu nilikuwa nimemwamini yule mtu, kumbe fake tu, fake tu.
Amen. Unashindwa kuendelea. Amen mchungaji. Mm. Sasa jiulize, siku ya mwisho utaambia Mungu sababu aseme nimeacha kufanya mapenzi yako sababu ya mchungaji fulani ameanguka?
No, no,
Hiyo sio sababu.
no, sio sababu, sio sababu.
Yaani inabidi mtu tutegemee Mungu, tusikate tamaa. Mungu bado anaweza. Mungu bado anaweza, tusikate tamaa.
Kweli kabisa. Kama umechoka kwenda kanisani, nenda kanisani.
Mm.
Kama umekata tamaa kushiriki katika community, yani kwa ajili ya prayer line, endelea na prayer line. Kama umekata tamaa kwa ajili ya kwenda sijui kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, na kushauri endelea, nenda kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, mtumishi wa Mungu.
Mm.
Usisikilize mtu yeyote, usikilize kitu kama hicho, kwa sababu Biblia inasema katika Methali ile sura ya 18 mstari wa kwanza inasema kwamba ajitengae, nitasema tu mara moja, anasema ajitengae na nani?
Mm.
Ajitengae na nini? Na wenzake hujitafutia matakwa yake mwenyewe.
Mm. Mm-hmm.
Ajitengae na wenzake hujitafutia matakwa yake mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo uangalie sana, wakati mwingine kujitenga kwako sio solution.
Mm-hmm.
Nitakupa tu mfano labda, mchungaji.
Ndio.
Mimi niko kwenye community hapa ya Atlanta na wengine ambao labda mnaotusikiliza, kuna community ziko kule.
Mm.
Nilikutana na labda sijui kwa community yenu ya Wakongo, na hiyo kitu. Mwingine anasema kwamba mimi na community ya Wakongo basi sitaki tena. Kwa sababu gani?
Mm-hmm.
Wana maneno mengi sana, wana usengenyaji, maneno mengi sana, mimi sitaki ushiriki nao.
Ndio. Mm. Mm.
Mwingine anaweza akasema kwamba mimi ni community ya Watanzania, mimi hakuna, sihitaji tena.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Anasema aliumizwa, walimsema, walimwingia, walimzodoa zodoa, akaamua kusema kwamba mimi najitenga.
Mm. Mm.
Sasa kile ambacho alichokifanya kujitenga, kuna wengine wamejikuta kweli wanajitakia matakwa yao wenyewe. Yaani kuna kitu ambacho umeamua mwenyewe kukifanya, lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa. Kwa hiyo huwezi ukaweza ukafanikiwa ukiwa peke yako.
Ndio.
Lazima urudi. Kwa hiyo nakushauri wewe ambao watu mko community, usije ukajitenga hata siku moja. Kuna watu ambao ndio wamesema kwamba mimi basi tena sitaki kushiriki na jumuiya. Nilipata mtu mmoja anasema kwamba mimi ni Watanzania, mimi naishi hapa, niko peke yangu tu, sitaki mtu yoyote, sitaki mtu yoyote, hata kwenye misiba, hata kwenye nini.
Mm.
Basi jumuika na watu, jumuika na wengine, usijitakie matakwa yako wenyewe. Ndio maana nazungumza tu, nimetoa mfano kwa hizi community, lakini nikija kwenye kanisa, wengine wanasema kwamba mimi naenda tu pale, nataka kusali, sitaki kuongea na mtu mwingine, nyumbani kwangu mimi na watoto wangu basi.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu aliumizwa. Ninakuomba sana, jitahidi kurudi, rudisha tena ule wokovu wa mwanzo. Rudi kwenye safari ile ya mwanzo ulioanza nayo, uliokuwa ukishuhudia makanisani, uliokuwa ukishuhudia na wengine, uliokuwa ukisimama kanisani na kusema haleluya, ninamtukuza Mungu amenifanyia hiki. Wewe zungumza tu, hata kama wakasirike namna gani. Baraka kama Mungu amekubariki, umebarikiwa wewe. Umenielewa? Acha tena, zungumza mpaka masikio yao yawashe. Wakati mwingine wengine wanaogopa hata kutoa ushuhuda, ni kwa sababu anaogopa kumkwaza fulani.
Mm-hmm.
Mwingine kwa sababu alitoa ushuhuda akawa yuko under attack.
Yeah. Mwenye anawaza labda huo ushuhuda ameutoa sababu yangu, kwa ajili yangu, ama ananiongelea mimi.
Yes.
Ya, hiyo ndio.
Ni kipindi ambacho ninaomba sana nikutie moyo. Tumetumia nafasi hii, nilikuwa napenda sana niweze kueleza kwamba kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa unapitia, mengine huwezi ukayazungumza, mengi yanaenda familia tu familia, ambayo huwezi tukaweza kuyazungumza tukayaweka wazi mahali hapa, lakini wewe mwenyewe unajua kipi ambacho unachokipitia mtumishi wa Mungu, kipi ambacho unachopitia dada yangu, kipi unachopitia my brother, kwa sababu wakati mwingine we need each others. Tutiane moyo kwa safari ya kwenda mbinguni, tutiane moyo katika mambo mbalimbali.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Wakati mimi nimekuja Marekani hapa nikiwa peke yangu, nilihitaji watu angalau niweze kuwa nao wa kunitia moyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapopitia matatizo, wakati mwingine usilie mwenyewe kitandani, ita brothers sisters, jumuika pamoja, omba pamoja. Kuna prayer line ziko, wakati mwingine huwezi ukawa peke yako.
Mm-hmm.
On your own bedroom you can still pray and ongea na watu wengine.
Mm. Mm-hmm.
Kabla hatujamaliza nilikuwa nataka pia nikushirikishe mchungaji.
Ndio.
Tuna kongamano mwaka huu la family impartation. Familia ni maombi ya familia. Maombi ya familia tutafanyika ile kongamano hapa Atlanta mwezi wa 9. Naomba hata wewe ambaye unatusikiliza unatuangalia, kongamano la maombi ya familia litafanyika tena hapa Atlanta kama ilivyofanyika mwaka jana. Mungu anakwenda kugusa kila mioyo ya kila moyo wa kila mmoja. Familia itarepresent kila familia na familia katika maombi haya. Tutakwenda kushikana mikono tukimwomba Mungu na kumlilia Mungu katika yale ambayo watu wanapitia. Family Impartation ya mwaka 2020, naomba usikose. Labda tu nikuonyeshe tu maombi ya familia ambayo tunakuwa nayo kila mwaka mwezi wa 9. Tutakuwa nayo mwaka huu mwezi wa 9 mpaka kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 hapa hapa Atlanta. Kwa hiyo ninaomba uweze kuwa pamoja nasi. Naamini mtumishi wa Mungu tutaungana pamoja katika hili.
Amen. Amen.
Na usikose hapa Atlanta Family Impartation. You are welcome. Na kuomba usikose, na Mungu akubariki sana. Basi.